Wa kidato cha nne aitwaye Salome aingia mtaani na kukutana na changamoto tofauti tofauti. Karibu. Salome arudi nyumbani kutoka shule akiwa amehitimu kidato chake cha nne.
Good afternoon, Dad.
Good afternoon.
Good afternoon, Mama.
Ya kwa umemaliza kidato cha nne, sio?
Ndio baba.
Tunategemea matokeo gani?
Nitafaulu vizuri baba.
Ah, tunategemea matokeo gani?
Nitapata wale single digits.
Single digit ndio nini? Wale ngapi?
Wale ya saba.
Ya saba, si ndio?
Ndio baba. Alafu baba, nilikuwa naomba ununulie simu kwa sababu marafiki zangu wengi wana simu isipokuwa mimi.
Ah, wewe unaitwa nani?
Naitwa Salome.
Unaitwa nani?
Salome.
Salome, si ndio?
Ndio baba.
Kwani wewe ni wao wenzako?
Hapana baba.
Si ndio?
Ndio baba.
Hakuna simu.
Baba, lakini nilikuwa baba, naomba.
Hakuna simu. Yaani baba Salome, Baba Salome, usizingue kabisa. Nimesema huku ndani hamna simu. Ni TV tu ambayo ni Jumamosi na Jumapili. Umeelewa?
Ndio baba.
Ah?
Ah, Shishi yuko?
Salome. Hapo hivyo.
Ah, niko sawa.
Nini shida shoga yangu?
Niko sawa Shishi.
Kaa huko. Umejiandaje na likizo yako?
Ah, likizo yangu baba mwenyewe kanikatalia simu.
We nawe, unaona inavyopendeza rafiki. Na simu, nimependeza. Sasa unasemaje?
Sijui.
We nawe, kumbuka ile mambo ya sugar daddy.
Sugar daddy, what for now?
We nawe, si ndio utapata simu?
Mimi, I don't want to engage myself in those type of things.
We nawe na lugha yako hiyo mimi sikuelewi bwana.
Namaanisha sitaki mambo ya sugar daddy. I don't think it's right for me.
Utapata kila kitu. Unaona anavyopendeza?
Kwa hiyo simu ni
Cheki saa, simu, nini, viatu, ma Air Force.
haya.
Unasemaje sasa?
Sawa tu.
Kwa ndio au hapana?
Ndio jamani, Shishi.
Basi sawa, utakuwa free lini?
Mimi siruhusiwagi hata kutoka na mamangu mpaka fika sokoni.
Umeanza kunikera hapo we nawe.
Labda sokoni ndo nitoroke ile siku nikiruhusiwa kwenda sokoni.
Basi sawa, nitakusubiria.
Ah, sawa.
Ufanye upendeze kama mimi.
Sawa.
Salome, njoo.
Mama.
Nataka uende pale sokoni ukanunue vitunguu.
Ndio mama.
Mtoto anaendaje? Huyu mtoto anataka kupelekaje? Hamna kutoka huko ndani.
Lakini basi Salome naenda kununua vitu.
Kwa nini usiende wewe?
Hajui kupika.
Kwa nini hajui kupika huko?
Kwa sababu hajui.
Wewe nawe. Juma, wewe Juma njoo hapa.
Naam baba.
Nataka umpeleke huyu mtoto sokoni, umesikia?
Sawa baba, sawa baba.
Dakika 10.
Sawa, sawa.
Nikitema mate hapa chini. Yasikauke hajarudi. 10 minutes. Unanielewa?
Sawa baba. Nini Juma?
Ah, mboga unajua ninakutamani kula kila siku nyama.
Alafu Juma mimi sikupendi wewe.
Ah, we, mbona unanipenda bwana?
Hivi Juma una mambo gani hayo? Ah, jamani Juma.
Salome, shoga.
Jamani naenda kwa rafiki yangu, sikiliza basi Juma. Nachukua tu dakika chache pale sokoni, naenda dakika 10, wewe nenda kanunue vitu, alafu nitarudi.
Bana Salome.
Malipo gani jamani Juma na wewe? Malipo. Tutaongea.
Umevaa nini? Hivi unajiona uko sawa? Na nilikwambia ujibu. Anyways, nimefika. Huyu hapa ndo Mark nilikuwa nakwambia. Mark Salome. Salome Mark. Basi na wewe ongea, acha kuwa mshamba.
Na bodaboda.
Yesu wangu, nyewe kaka niacheni. Yesu wangu. Ah, kaka. Nini? Ya, leta. Shika. Hii hapo. Hapo dawa.
Naona unaanza kubadilika.
Kawaida.
Haya, naona ushazoea. Anyways, inatosha. Twende tuondoke.
Salome aondoke na baba wake wakienda kupanga walichokitengeneza. Nyuma.
Salome, wewe ni Juma, umetoka wapi? Hivi kila tu nikwambie.
Umetoka wapi?
Jamani Juma wewe.
Mama Salome, mama Twende, twende tukafanye.
Wewe. Jamani. Juma kila siku.
Twende.
Juma nimechoka.
Kwa hiyo we Salome. Atarudi hapa. Salome we. We Salome we.
Baba.
Nini shida?
Sielewi.
Uelewi?
Juzi tu nilikuwa naanza kujisikia vibaya toka juzi.
Aliniambia anajisikia vibaya. Alikwambia anajisikia vibaya kwa useme mtoto apelekwe hospitali.
Shida za kike tu.
Haya.
Halo.
Hello.
Wewe sisi wewe.
Nini na wewe?
Nadhani na mimba. Kwani leo nimetapika pale.
We nawe, kazi tu kupenda raha, umesahau kinga.
Lakini si uliniambia wewe.
Kwani hujui kazi inaendaje? Ah, subiri nitakurudia. Hello Da Farida.
Nakusikia.
Da Farida taratibu basi.
Salimia kwanza.
Ah, shikamoo Da Farida.
Marahaba.
Sasa Da Farida, kuna ile jambo letu lile.
Nani kasahau kinga huyo?
Kuna rafiki yangu mmoja hivi kasahau kinga.
Malipo dada.
Usisahau basi.
Tuongee malipo kwanza.
Nitakupa malipo.
Haya, nitasubiria.
Haya, nakurudia jioni hii tunakuja.
Haya, tutaonana. Halo.
Hello.
Ehe.
Sasa fanya haraka, jioni hii tunaenda.
Jioni
Wewe nawe, acha uoga, twende basi.
bwana.
Ah, hatimaye tumefika Da Farida.
Nawaona.
Ah, binti mwenyewe ndio huyo kama unavyomuona.
Binti salimia, hujafunzwa wewe.
Wewe nawe usalimie vizuri utasaidiwa.
Ulitumwa, siulize. Sema kontena jipya nyie.
Bwana Da Farida, hebu mpe dawa basi tuondoke, atoe hicho kitu tu tumboni.
Alisahau kinga, alitumwa. Dada shika. 18 kwa siku. Wewe 18?
Usinikaripie.
Wewe bana, mimi siwezi, mimi sio ng'ombe, siwezi kunywa 18.
Dada usinikaripie.
Sura kaa nyangumi.
Salome mwishoni aliishia na mimba.
Asante. Amemeza dawa kimakosa na amefariki.
Meza kuu, asante walimu, asante wageni wetu wote, wazazi na kidato cha 4 kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo. Mbele yenu kidato cha 5 tumefanya maigizo kuhusu life after 4. Unapoenda kumaliza kidato chako cha 4 utakutana na mambo kama haya. Hivyo basi inapaswa makini sana. Wazazi, tusiwe tunawapa watoto wetu uhuru sana na tusiwabane sana. Ukiwanyima uhuru watoto watakuwa wanatumia ule upenyo kwenda kufanya vitu ambavyo sivyo. Na pia kidato cha 4, wadogo zangu wapendwa, muwe mnachagua marafiki wa kuwa nao, sio kila rafiki uwe naye. Asante. Kingine
Makofi, makofi mengi.